Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nijibu maswali walioniuliza. Kuna baadhi ya watu waliniuliza kwamba tutawajuaje watu walioitwa na Mungu, kwa sababu siku hizi watu wote wanamtaja Mungu, wanasema Mungu ameitwa na Mungu, lakini unakutana wakienda kwa hao makanisa yao, kwa hiyo madini hawabarikiwi, vile walivyoenda ndio wanarudi vile vile. Kuna wengine wanakienda wana matatizo, matatizo anazidiana, anaongezeka. Kitu cha kwanza, aliyeitwa na Mungu aliye hai utamjua kwa matendo, sio kwa maongezi. Atakuwa anaongea, anazungumza, na ukiangalia matendo yake vinafanana. Ukishaona mtu anazungumza na matendo yake hayaendani, huo hajaitwa na Mungu. Hiyo ndio njia ya kuwajua, ya kuwatambua kwa matendo. Kuna watu wengine tena wameitwa na shetani vile vile, anakuwa anaweza kuongea mambo ya Mungu vizuri na matendo akafanana, lakini havitodumu muda mrefu. Utakuta vimechukua mwaka, mwaka na nusu, miaka miwili, amefeli. Aliyeitwa na Mungu iwe isiwe, lazima hawezi kurudi nyuma. Hapana, hakuna kitu kinaweza kumrudisha nyuma. Lakini kwa wale waliojiita, atafanya kazi ya Mungu mwaka, miaka miwili, atafeli. Kitu kingine tena, walioitwa na Mungu hawaweki tamaa mbele. Ukiona mchungaji anaweka tamaa mbele, hajaitwa na Mungu, amejiita. Kitu kingine tena, hakuna mchungaji aliyeitwa na Mungu anauzisha mafuta. Hakuna mchungaji aliyeitwa na Mungu anauzisha chumvi. Hakuna mchungaji aliyeitwa na Mungu anauzisha sijui maji. Ukiona mchungaji anauzisha mambo kama hayo, hajaitwa na Mungu, ni mtapeli huyo, ameitwa na shetani. Na tujue ya kwamba mtu yoyote unayeenda ila kuombee, upay attention, uulize Mungu, atakujibu. Mungu sio mtu mmoja, ni wa sisi wote. Na kitu kingine, mtu kubarikiwa, anabarikiwa kutokana na imani yake aliyonayo. Mchungaji hana uwezo wa kubariki, mchungaji hana uwezo wa kukuponya, lakini kwa imani yako unayonitazama, kwa imani yako ulionayo unaweza kupona. Kuna watu wengi wana imani tofauti. Kuna wale wanaoabudu mti, wana imani ya mti kama ni Mungu wao. Kuna baadhi ya watu wanaabudu sanamu kama ni Mungu wao. Nitawatolea mfano. Siku hizi unakutana watu wengi wamebandika picha ya Yesu, eti yule ndio Yesu mzungu. Ndugu yangu, jinsi Mungu alivyonieleza, wale waliocheza movie ya Yesu sio watu wameokolewa, wale ni watu wa Illuminati, wa Freemason ndio wameagiza. Ule ni mchezo ili wapotoshe watu. Siku hizi watu wengi wanabandika picha ya wazungu, wanasema ndo Mungu. Kuna baadhi ya watu wengine wanamwabudu ule mzungu ndo Yesu. Wengi wanakutana kwenye ndoto, wanaona picha ya ule mzungu, wanasema nimemwona Yesu amenitembelea. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, amkeni. Lakini kama unajua Mungu ni mmoja aliye juu mbinguni, ukiona ombo usiseme Mungu tu, useme Mungu aliye juu mbinguni. Na kile kitu unataka usaidiwe, ndio wachungaji wapo kwa kusaidia watu, wapo kwa kuwaongezea nguvu, sio kwa kuwaponya, sio kwa kuwabariki, ni kuwasaidia. Ndani ya Biblia panasema ya kwamba wenye nguvu wachukue madhaifu yao, wale hawana nguvu. Maana yake inabidi tuwasaidie kwa kuwaombea, kwa kuwaonya, kwa kuwaonyesha. Unaona, wachungaji wengi unakuta wenyewe ndio wanarudisha watu nyuma kutokana kwenye wito. Binadamu akiwa kwenye wito kuwa anapita changamoto nyingi. Sasa wachungaji ndio wanapaswa watie moyo, wawaelekeze. Lakini utakutana wao unapitana na hiyo shida kwa sababu humjui Mungu, hujui nini. Wakati watu wengi wanajua mchungaji ameitwa na Mungu ndio wa kufanya nini, wa kusaidia wale, wa kuchukua madhaifu ya wale wengine. Lakini siku hizi haviko hivyo. Sasa ujue kutofautisha na ujue ya kwamba na wewe mahali ulipo unaweza kupiga magoti chini ukamuita Mungu aliye juu mbinguni akakusikiliza, kwa sababu unatumia mkono nani, mdomo wako. Kwa mfano ukiniambia mimi nikuombee ubarikiwe, ndio naweza kuomba, na anayekubariki ni Mungu, si ndio? Lakini Mungu ataangalia, huyu mtu amemtuma mwingine, ina maana umeniamini mimi ndio na uwezo wa kumuomba Mungu aliye hai akubariki wewe, wakati wewe unaweza kujitamkia kwa mdomo wako na Mungu akakusikiliza. Sijui tumeelewana hapo? Nguvu tu zinazidiana. Sasa mtu yoyote kama anaona kwa ile hana nguvu, anaweza kunitafuta mimi. Mimi niko kukusaidia watu wawe na imani sana, wamjue Mungu aliye hai, na kuwa nawasaidia kwa bure, haikosi hata senti 5. Hapana, kwa sababu Mungu ametuweka tuinuane, tusaidiane, tufundishane mambo kama hayo kwa bure, kwa sababu Mungu aliyenipa nguvu sijampa hata senti 5. Ndio maana niko hapa kusaidia mtu yoyote, niko hapa kwa kuombea mtu yoyote.
Na Mungu aliye hai ataendelea kuwabariki na ataendelea kuwapigania. Mungu atubariki kwa pamoja.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.